Mama Faridi. Mama Faridi.
Be.
Njoo mama.
Ah, nakuja. Ndio mama.
Kaa kwanza mwanangu, tuzungumze kidogo.
Wanapika chai tena sasa hivi.
Leo mapema.
Eh.
Sasa mwanangu, mi bwana, kuna kitendo kwa kweli roho yangu leo haiko kwenye furaha. Hicho kitendo mimi kimeniuzi, umekifanya wewe mwanangu,
Mimi.
umekifanya wewe. Kiukweli nikwambie, maisha hayaendi hivyo mwanangu. Yule mume wako unamjibu maneno unavyotaka wewe, hutaki kuambiwa, hutaki kufundishwa, hutaki kuelezwa wala kuelekezwa. Hivi unavyofikiria wewe, kama kukuelekeza yule mume wako, nani atakuelekeza? Lakini mwanangu uko juu, kila akikwambia maneno unayoyajibu si hayastahili kabisa kumjibu mtu mumewe. Hivi asipokufundisha yule, nani unategemea kufundisha? Kwa sababu uko nyumbani, mimi nilikuwa ndo nakuelekeza mwanangu na baba yako, tunakuelekeza wewe. Leo yule mumeo ndiye anayetusaidia sisi kukuelekeza wewe, lakini mwanangu hutaki kuelekezwa. Hivi unategemea nini?
Umemaliza?
Maana mwanzo tulikuwa mimi na baba yako ndiye tunakufundisha wewe, lakini sasa sisi tunamwamini mumeo ndiye atakayekufundisha wewe, lakini mwanangu hutaki kuambiwa. Nini unatutegemea mwanangu?
Nakuuliza umemaliza?
Wala sijamaliza.
Yaani mume wangu tumetoka huko kote huko ndio uje uniachie hapa, tuondoke wote bwana.
Mpaka hapa tulipofikia imetosha. Hatuwezi kufatana fatana kama kumbikumbi bwana.
Sasa si mume wangu wewe, kama sijakufuata wewe nataka nimfuate nani?
Usipende hayo mambo bwana. Umeelewa vizuri eh? Yaani mpaka kufikia hapa ni bahati. Sasa tumefika mpaka hapa, unaanza tena ngendembwe ngendembwe zako. Kwa nini unapenda sana kukwazana kwazana? Kwani lazima tufatane yote? Wewe tangulia bwana.
Mimi nakufuata huko, tunaenda wote.
Sasa utanifuata mpaka wapi? Shida ni nini?
Wewe kama ungekuwa unataka uniache, si ungeniache njia nyumbani mwenyewe. Basi nipe hela ya gengeni.
Sasa si ungesema tu kama tatizo gengeni ungesema.
Kwani tatizo gengeni? Mimi nataka nikufuate.
Achana na hizo habari bwana. Ehe, gengeni mahitaji ulikuwa unahitaji nini? Au kitu gani ambacho kimepungua? Sema haraka haraka, mimi nataka kuwahi niondoke zangu.
Kwani mama, mbona unashindwa kutofautisha vitu? Hebu tofautisha basi. Kipindi hiko naishi na baba, na maisha sasa hivi sisi. Si umenielewa? Kipindi mnaishi nyinyi wenzenu za ukoloni, kuna mwanaume anatokea kule, basi unaanza kumkimbilia unapiga magoti. Sisi enzi zetu sisi sasa hivi haki sawa, mwanaume 50 mwanamke 50. Kwa nataka nimuogope? Wataka nitemeke kama tumekae baba? Mimi sifanyi kazi hiyo. Na afu mama, wewe umekuja kunaumwa. Umekuja kuuguzwa. Haya mengine yanakuhusu nini wewe? Kukaa kutusikiliza sisi tunaongea na mkweo. Imekuhusu kitu gani? Ah, mama sipendi bwana kunifuatilia fuatilia katika ndoa yangu, sitaki.
Kwa hiyo mimi ushanikuta ninakuingilia kwenye ndoa yako,
3,000.
Wewe makelele makelele nge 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 nge. Shika.
Umesikia nimekumbuka. Nimekumbuka uniongeze kwa sababu nyanya hamna, vitunguu na viazi vimeisha.
Wewe mwanamke mbona wa ajabu sana? Umeniambia 3000 ndio inatosha. Nakupa 3000 na unaniambia tena haitoshi. Haya, ehe, hayo mahitaji na kwa shilingi ngapi?
2,000.
Sasa sio nakupa 2000, sasa unaanza kusema mara hela ndogo, mara uniongezee. Mimi sikuongezei tena. Alafu sikiza nikwambie. Mimi nafikiri tumemalizana. Wewe pita njia yako, mimi niondoke njia yangu.
Mimi nakufuata bwana. Kuja.
Sasa njoo uone kama sijakupasua. Hela nimekupa, alafu bado unaletea makelele. Hapa tuko barabarani. Sitaki tuzalilishane ujue.
Mimi nakufuata bwana.
Wa?
lakini mwanangu unapata sala.
Kukuelekeza wewe, mimi mwanangu ushanikuta mimi na kuingilia kwenye ndoa yako, lakini unayofanya unaona yako sahihi katika kichwa chako. Eh? Hivyo hujui kama yule mume wako na mume ndo ana watu sio katika ndoa ndo wanaishi kama vile mume wa mtoto wa watu mpole, hana kunyenyekea mkewe kila siku. Mimi nimefika hapa, baba yangu huyu, yani ananiona mimi kama ndo mama yake ambaye niliyemzaa yeye, lakini mwanangu ufikiri, hujali, wewe upo tu kumjibu maneno yani hayastahili kabisa. Mimi mama yako niko hapa. Wewe unafikiri mimi naumia kiasi gani unavyomjibu maneno mumeo kama vile?
Ndio kinachokuponza kwa mama.
Au mimi yule mumeo atanifikiriaje wewe? Ah, huyu mama hivi anamsikia mwanawe, hivi anashindwa kumkataza, lakini mwanangu ukataziki. Na kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Usipothamini mumeo utamthamini nani?
Tatizo lako mama unanongwa. Mama wewe unanongwa. Na mambo ya koni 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 mimi siwezi mambo yako, si umenielewa. Mimi swala la kumwogopa mwanaume simuogopi. Kwanza hawezi kunifanya chochote, mtu ananipenda hata hawezi kunifanya jambo lolote.
Sasa wewe utanikumbuka. Sitokwambia tena mimi neno lingine, lakini utanikumbuka kwa haya maneno yangu nayokuambia leo.
Koma na charazi au?
Utajua mwenyewe.
Tatizo lako mama unanongwa. Yaani unanongwa kweli, yaani ushanitoa mudi yote. Una la heri kama nini? Umenitoa mudi. Nianka vizuri nipike chai mamangu nikuandalie vitu. Sasa ulivyonitibua. Chai sipiki, kama unaweza nenda jikoni kapike. Usipoweza utakusanya mizigo yako utaondoka. Ukitaka kukaa hapa, acha kufuatilia mambo yangu, acha kufuatilia ndoa yangu. Sitaki mama.
Kumbe unanifukuza eh?
Ah, kwali bwana, mama unanongwa sana bwana.
Sawa.
Tibue saizi.
Mume wangu, vipi nikakuandalia maji ya kuoga au utakula alafu ndio utaoga? Maana nilipotoka nilishapika kabisa chakula. Mbona nakusemesha hata unijibu? Kwani kuna tatizo?
Hivi umenikosea, alafu bado unaendelea kunikosea. Hivi kwa nini? Yaani ukiniona nimetulia tu unapenda kunichokonoa chokonoa. Mpaka muda huu ujue umenikosea. Umetoka ulipotoka, mimi sijui kama wewe umetoka. Maanake haujaniaga. Unarudi umechelewa, unanikuta. Hii tabia ya kishenzi shenzi ya wewe kutoka toka bila ruksa imeanza lini?
Sasa mume wangu, hapo kuna tatizo gani? Mbona mimi naona kama sina kosa kubwa sana lakini.
Alafu mimi ni mumeo. Ninapozungumza ujue lazima anaongea nani. Umeanza kunipanda kichwani? Usinishike. Sasa sikiliza. Mimi natangulia ndani. Inabidi wewe uje ili tukayamalize. Sijui umenielewa vizuri.
Umeficha nini moyoni? Mimi nimechoka na vita. Tukizungumza tunavunjika, tukinyamaza tunazama. Bado tunaishi pamoja, lakini tumepotea. Talaka, talaka, hapana tena. Talaka, wivu wa amani, chuki kabaki mezani. Talaka,
Oh, mama.
Oh, baba.
Za asubuhi.
Salama, habari za kuamka?
Nzuri, za kwako?
Nashukuru Mungu.
Shikamoo.
Marhaba baba.
Mbona kikoba tena?
Ah, baba. Leo narudi nyumbani kwanza.
Nyumbani?
Eh.
Kulikoni?
Hakuna tatizo baba.
Nakuta tu afya yangu kidogo inaendelea vizuri. Na unajua tena nimetoka nyumbani kule leo karibuni siku ya 5, naona bora nirudi tu nyumbani, niko vizuri tu, nashukuru Mungu. Afya inaniruhusu tu baba.
Sawa, lakini sasa naona kama ni ghafla kwa sababu nafikiria kwamba labda tungekuwa tumekaa ujana ile jioni ungenieleza baba, mimi hapa na utaratibu wa safari, nataka kurudi nyumbani, ingekuwa nimejua ili hata kama maandalizi mengine madogo madogo ningekuandalia mama yangu. Sasa ghafla kama hivi kweli lakini
Ni sawa baba. Ilibidi nifanye hivyo, lakini naona nilipitiwa baba. Wala usijali. Wala usijali baba yangu. Ni salama, hakuna chochote. Niacha tu nirudi nyumbani mara moja.
Basi sawa, kama ni hivyo naomba tu hapo nichukue usafiri wangu hapo nje nikusindikize, nikakuacha hata hapo mbele aidha nikufikishe nyumbani kabisa.
Sawa baba, asante, lakini pumzikeni. Pumzika baba.
Kweli?
Kuwa na amani baba.
Uko radhi kabisa mama?
Sana. Yaani kuwa na amani baba yangu, hamna shida. Mimi kuna kijana hapo nimempigia simu, itakuwa ananifuata kidogo kidogo, atanifikisha nyumbani.
Basi sawa, ngoja hata nikusindikize nikuache hapo nje basi. Twende mama.
Hapana baba.
Ha?
Pumzika baba.
Uko radhi kabisa?
Niko radhi kabisa.
Basi sawa, mimi nikutakia safari njema, ukifika salama tutawasiliana mama.
Haya.
Haya, nakutakia safari njema.
Haya, inshallah.
Haya, asante. Hii inawezekanaje? Hakuna tatizo lolote kweli? Ila sawa, subiri. Tazungumza na mke wangu vizuri, ataniambia ipo namna.
Sasa ni kuachana, siku za ahadi zimepita na vidonda vinaongea. Tusilazimishe jua kuzama kama usiku umeingia. Acha kila mmoja ende akiwa na machozi yake. Talaka, talaka, moyo umechoka. Talaka, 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 hapana tena. Talaka, wivu wa amani, chuki kabaki mezani. Talaka, talaka, sasa ni kuachana. Oh.
Nashukuru sana kufika kwa wakati shehe wangu.
Naam.
Shehe, nimekupigia simu na tatizo kidogo hapa na mke wangu. Lakini kupitia matatizo hayo, japokuwa ni ya muda mrefu sana,
Ndio.
tulikuwa na mizozano.
Sawa.
Kwa hiyo katika hiyo mizozano kuna kauli ambayo aliitumia. Kauli ambayo imenitia mashaka kidogo. Nikaona kwamba kwa vile naelewana na ustazi pale vizuri, ngoja nimpigie simu ili haje niweze kuzungumza naye aweze kunipa fatwa. Na ndio maana nikakupigia simu. Kwa hiyo nafurahi umefika kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Jana katika mazungumzo yetu ya magomvi baina yangu mimi na mke wangu, kuna kauli ambayo aliitumia katika mazungumzo. Aliniambia kwamba mimi ananiona sawa sawa na baba yangu mzazi.
Allahu Akbar. Ndio. Anakwambia wewe.
Yani yeye manake ananiona mimi sawa sawa na baba yake mzazi.
Ndio.
Nikamuuliza tena, unasemaje? Akaniambia wewe nakuona sawa sawa na baba yangu mzazi sasa hivi. Kwa kweli ile kauli ikanichanganya. Kila nikikaa nikifikiria nikawa nakosa majibu.
Naam.
Nikaona ngoja nikupigie simu ili uweze kuja kunipa fatwa kutokana na neno hili la kiimani.
Ndio.
Lipoje?
Kiimani kwanza, mkeo yupo ndani?
Hapana, mke wangu hayupo.
Hayupo.
Ametoka na hata alivyotoka hajaniaga. Na sijajua atarudi muda gani.
Sasa ili swala shehe wangu, mimi nilikuwa naona ni bora zaidi angelikuwepo na yeye, kwa sababu endapo mimi wewe nitakwambia sasa hivi haitoleta solution kati ya wewe na mke wako.
Ndio.
Kwamba lengo kati ya wewe na mke wako muwe sambamba, angekuwepo na yeye tungeazungumza kwa pamoja ili swala likaisha. Sasa basi, mida mimi sipatikani mbali, ni hapo tu, hata dakika 2 nakuja. Sasa kama atarudi leo jioni, mchana, kesho, nilikuwa nakuomba awepo na mke wako tuzungumze.
Basi sawa, halina shida. Kwa sababu nakuamini na tumefahamiana vizuri sana.
Ndio.
Atakavyorudi mimi nitakupigia simu shehe wangu.
Basi inshallah.
Basi ngoja nikusindikize.
Shukrani.
Kila siku nyumba inalia, maneno makali mezani, ukimya unazidi moto, mapenzi yamebeba maumivu, macho ya wivu hayalali, kila mtu ana hoja yake. Umeficha nini moyoni? Mimi nimechoka na vita, tukizungumza tunavunjika, tukinyamaza tunazama, bado tunaishi pamoja lakini tumepotea. Talaka, talaka, moyo umechoka. Talaka, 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 hapana tena talaka. Wivu uliua amani, tukikabaki mezani. Talaka, talaka, sasa ni kuachana.
Afadhali kaka Simba tumekutana hapa. Kaka, la kwanza naomba uniwe radhi tu kwa kilichotokea kwa mume wangu alivyokufanyia. Najua kabisa kibinadamu alichokifanya sio sawa kabisa, lakini nakuomba unisamee mimi, nahitaji msaada wako. Usimjali yeye, maana mimi nina matatizo yeye toka siku ile bado tu mimi sielewi mpaka saa hizi naamua mimi niondoke tu, maana sielewi msaada wowote ule. Nakuomba unisaidie sana kakaangu.
Aisha, hapa palipofikia panatosha. Nimenusurika kufa mimi, ni Mungu tu mwenyewe. Kwa sihitaji tena ukaribu na wewe. Na hivi yule mume ana matatizo gani? Ana matatizo gani? Mbona ana roho ngumu ya kikatili namna hii? Sitaki lawama. Naomba unisamehe kwa hili. Sihitaji ukaribu tena na wewe. Sawa Aisha, tafadhali.
Nisaidie kaka.
Usinifuatilie tena.
Naomba mnisaidie. Huo ndo msaada wangu, huo ndo msaada wangu wa mwisho. Atanisaidia nani mimi? Naomba unisaidie. Nisaidie kakaangu. Nakuomba, mimi ni mdogo wako, naomba unisaidie. Matatizo kwangu ni makubwa sana, nakuomba unisaidie kakaangu.
Aisha. Aisha.
Abe baba. Nakuja.
Mama.
Abe baba.
Mbona ujio wako umekuwa ghafla mno? Kulikoni tena huko ulikotoka?
Baba, mimi nimekuja. Kifupi nimerudi kabisa.
Umerudi kivipi?
Baba, mimi nimerudi kutokana na matendo ya pale nyumbani ya mume wangu. Nimeshindwa kabisa. Nimeamua nirudi nyumbani.
Lakini unafahamu kwamba wewe ni mke wa mtu? Unalijua hilo?
Nafahamu babangu.
Sasa haya, sawa, vitendo vya mume wako vimebadilika. Umekwenda wapi na wapi? Umeenda kwao?
Hapana baba, sijaenda.
Labda kwa mshenga?
Hapana, sijaenda.
Hayo ni makosa mama, makosa makubwa sana. Unapokerwa na mume wako, utaratibu upo. Unaenda kwao, wanakusikiliza. Ikishindikana unaenda kwa mshenga. Ikishindikana, likishindikana kabisa likawa kubwa, wanakuja kwangu. Sasa we urudi tu ghafla na we mke wa mtu? Kwa mzazi mimi hilo haliwezekani. Mzazi mimi, babake Aisha, haiwezekani kabisa. Nachokuomba mama hapa, usipoteze muda, rudi kwa mumeo. Dawa sio kulia mwanangu, dawa wewe kurudi kwa mumeo. Siuoni usahihi wote wa kubaki hapa wewe. Wewe usinichome moto kwa Mungu bwana, hii ndoa. Kwani ulivyoolewa kuna mabaya, kuna mazuri na kuna utaratibu, hujaambiwa? Hebu rudi kwa mumeo, sitaki kuona hapa. Shua ini wewe. Umenielewa? Nitamjibu nini Mungu nikifa? Mnachosema rudi kwa mume wako. Mimi sio mzazi mjinga kama wazazi wengine, sio mimi. Mimi namwogopa sana Mungu, mimi naziogopa sana haki za ndoa. Taki unarudi kwa mume wako. Haya, funga mizigo yako kama ulivyokuja na ndo urudi hivyo hivyo. Sawa Aisha? Ala, unamlilia nani hapa? Lakini ngoja niongee na mshenga wako, naongea na mshenga wako alafu tutajua. Wewe una adabu nini? Kwani unataka kunipa dhambi mimi? Nitamjibu nini Mungu siku nitakaye kufa? Nataka nife kwa amani. Aisha, Aisha.
Kila siku nyumba inalia, maneno makali mezani, ukimya unazidi moto, mapenzi yamebeba maumivu, macho ya wivu hayalali, kila mtu ana hoja yake. Umeficha nini moyoni? Mimi nimechoka na vita, tukizungumza tunavunjika, tukinyamaza tunazama, bado tunaishi pamoja lakini tumepotea. Talaka, talaka, moyo umechoka. Talaka, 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 hapana tena talaka. Wivu uliua amani, tukikabaki mezani. Talaka, talaka, sasa ni kuachana.
Bwana Malindimira.
Naam faza.
Baba yako Msisiri hapa.
Ah, sawa, niambie baba.
E bwana, nakuomba leo jioni fanya ufanyavyo na kuhitaji nyumbani.
Sawa, japokuwa kuna safari. Vipi, kuna tatizo?
Ah, ya kawaida tu, hakuna shida kubwa sana, usione wasiwasi.
Ah, sawa sawa.
Haya, nashukuru sana ukitikia wito.
Haya, asante bila shaka.
Haya, uwe na safari njema.
Haya.
Asante.
Mjadala wa maisha na jadili maisha, usipende kusema kauli hii.
Kama huwezi kusema, funga mdomo, ila usipende kusema wanawake wote wabaya. Usipende kusema. Kauli.
Naam mzee wangu, nimeitika wito.
Sawa sawa. Bwana Malindimira, unafahamu kwamba wewe ulikuwa mshenga kwenye ndoa ya Bi Aisha na yule rafiki yako?
Nafahamu.
Hilo la kwanza. Lakini jingine, katika ndoa yao ile ina changamoto mpaka imefikia Bi Aisha hataki kurudi kwa mume wake, yuko hapa kwangu hivi sasa. Hizi changamoto wewe unazifahamu zimekufikia?
Aisha amerudi hapa nyumbani?
Aisha yuko hapa na hataki kurudi kwa mume wake kwa hizo changamoto. Ndio nakuuliza wewe unazijua?
Hapana. Yaani sina chochote nachokijua katika hili.
Ina maana katika ndoa yao hao walivyooana, wewe hujakaa na Bi Aisha, hujakaa na rafiki yako kuwaeleza utaratibu wa ndoa?
Mzee wangu, mimi nimekaa nao na nimewaelekeza namna ndoa inavyokwenda, changamoto, amani, furaha, yote nimekaa nao, nimezungumza nao. Lakini pia nimewaelekeza kama kuna lolote litatokea, basi mtu wa kwanza wanifike mimi, kwa sababu mimi ndo nimebeba dhamana yao.
Mke wangu, mke wangu, samahani, naomba tuongee kidogo.
Kumekucha. Nakusikiliza.
Unajua mke wangu, siku hizi umebadilika sana, yaani umebadilika mno. Mazingira ambayo tulikuwa tunaishi nayo zamani hayakuwa hivi, lakini sasa hivi unakuwa uko busy sana na simu. Wakati mwingine hata uzingatii pia kwamba kuna mtoto yupo shule, atavyorudi hapa inabidi akute baadhi ya vifaa viko tayari yani. Lakini arudi mtoto hakuna kitu chochote. Kwa nini unakuwa hivi mke wangu?
Na afu wewe amani hauipendi hapa eh? Si ndio hivyo? Haupendi kabisa mimi niishi kwa amani hapa nyumbani. Unapenda kunibuguzi mida yote. Sasa hii picha tutaicheza. Mimi na wewe anajulikana sterlingi nani, hadui nani.
Lakini nashangaa mzee wangu, mpaka inafikia hatua wewe unanipigia simu, mimi sina taarifa yoyote kwa hawa watoto.
Basi kwa hivyo umeniletea mtu sio sahihi, mtu ambaye hana maana yoyote. Nimekuheshimu wewe, ni kijana wa hapa, hujamvunjia heshima mtu yoyote wala mimi. Kwa heshima ile na wazazi wako nimeishi nao vizuri. Mimi kalichukulia uzito kwa kukuamini wewe. Sasa wewe haijakufikia hii taarifa. Yule kijana wa ovyo hana adabu, hana heshima, hana utaratibu wa ndoa, hajui utaratibu wa ndoa, mshenzi tu. Sasa bwana, tusipoteze muda. Mpaka hapa tulipofika, sitaki kufika mbali. Na kukabidhi Aisha kuanzia leo awe mikononi mwako mpaka mlimalize hili.
Mzee wangu, usifikie huko.
Lazima nifike humo.
Sio, umenielewa?
Yaani unakosa heshima kabisa. Sasa hivi hauniheshimu.
Heshima. Wala nikuheshimu. Nikuheshimu vipi baba wewe? Sikufulii, sikupikii.
Sijasema kwamba unifulii, sijasema kwamba unipikii, sijasema kwamba yaani si niseme kitu gani. Heshima imepungua.
Hapana. Nakuomba mzee wangu, najua umechukia na una hasira kiasi gani, lakini mzee wangu, mimi nikisema nimchukue Aisha Niondoke naye. Vyema nimkute mume wake. Kama sijamkuta, unafikiri Aisha mimi nampeleka wapi? Na kuomba sana mzee wangu, nachukua dhamana ya mume wa Aisha nikiwa kama mshenga, nasema Aisha abaki kwako. Mimi nalifuatilia hili swala, nitafanya mawasiliano naye na nitakuhakikishia mimi nakuja na mume wa Aisha hapa, mzee wangu.
Sasa bwana, kama hili unalizungumza kiroho, kauli thabiti, haina shida, Aisha atabaki hapa.
Jana mtoto amerudi hapa hajapata chakula, alafu nakuelekeza hivi si kwamba kwa ubaya. Na nimekuuliza kiustaarabu tu, mke wangu yali sio mzuri. Na hii yote ni upendo kutoka moyoni mwangu. Kama laiti unasema kama unavyosema mimi nina gubu, sijui nina kitu gani sijui. Si ningekaa kimya au ningekaa hivi na kushauri wewe. Mke wangu, nafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Kwa upendo wangu mimi wewe kukuuliza kitu, kukuelekeza jambo ndio limekuwa karaha kwako, si ndio?
Wewe baba jishikilie wewe. Kwa una shida gani wewe? Yaani ukiniona tu nimepumzika hapa mambo yangu, basi mradi uanze mambo yako ili mimi tu nitoka katika amani yangu na furaha yangu. Kwani shida nini? Mbona msumbufu? Kwa hiyo nenda kazini na mimi nibuguzi hapa nyumbani nisiwe na amani, si ndio hivyo? Nakuuliza, si ndio hivyo?
Unataka niongee kitu gani? Au unataka niseme vipi? Ujue kwamba mume huyu mimi ananipenda, ananithamini. Unataka thamani gani zaidi kwangu mimi? Thamani ipi unayotaka kwangu mimi mke wangu? Ningekuwa sikupendi kwa kauli yako ambayo umeongea ilivyokuwa chafu, ningekunasa hata kibao.
Asubutu. Nisha kupiga kibao, nipige kibao mimi. Nipige. Nipige ndio nione mimi mtoto wa Makonde nilivyo. Eti nipige kibao mimi. Nipige. Ndio nataka kunipesha mashtani yangu. Si ndio hivyo? Sasa endelea kukaa.
Ila kama umenificha mimi, umeniweka kiini macho, umeutumia ujana wako bwana, mimi nitakutafuta popote nitakupata, nitakukabidhi Aisha, utajua wewe kwa kumpeleka.
Mimi nasemaje mzee wangu? Hatufiki huko. Na kuhakikishia sitaki nivunje heshima yangu kwako. Sitaki nijipotezee dhamana yangu kwa watu ambao naishi nao. Mimi nalifuatilia hili swala.
Lifuatilie hilo bwana, lifuatilie hili. Kama unavyofahamu, Aisha ndo tegemeo langu. Katika ufuatiliaji wako ulifuatilie kwa amani, ufanikiwe
Inshallah.
Bwana. Aisha ni mtoto wa kike, mimi sina mke hapa. Anapobaki hapa, watazamaji hawa jirani zangu wanalichukuliaje hili? Watanielewaje mimi? Jamani, mimi sitaki dhambi.
Sawa mzee Msisili, mimi naomba niende.
Nenda. Bwana vipi bwana? Kwa nini mnataka kunipa dhambi? Mimi mzee sasa, jua la jioni, nataka nife kwa amani jamani. Nipa dhambi za nini bwana? Sitaki mimi, sitaki mabalaa na Mungu, sitaki mimi. Nini bwana?
Haina shida.
Ukinipunja.
Hamna. Yaani wewe nikikupunja itakuwa kesho uji tena mteja wangu na kukubali sana. Ukija hapo waga unafanya mambo makubwa sana.
Sawa.
Na hizi bamia umeziona? Yaani huyu jamaa anolima huyu.
Naona za leo leo.
Anapambana sana afa jitahidi dawa ni nzuri balaa. Ehe.
Na pilipili sawa pilipili.
Usijali, yaani ndani huko kuna memory card, Twitter, WhatsApp. Kwa hiyo usijali bosi wangu. Tuko pamoja.
Shilingi ngapi?
Hapa thamani yake shilingi 2000. Asante sana. Change hapa hii. Asante. Sasa dada, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Lakini tumepotea. Talaka, talaka, moyo umechoka. Talaka, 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 hapana tena talaka. Wivuliwa amani, tukikabaki mezani. Talaka, talaka, sasa ni kuachana.
Bwana Simba, mimi leo naamua kuzungumza tena na wewe kwa mara nyingine.
Ndio.
Kwa sababu kila ninavyoangalia maisha yako ya sasa hivi na ya nyuma tu, muda uliopita, kuna tofauti mkubwa sana. Inafika muda na yafananisha maisha yako na kisima kilichovia maji safi na mtu akaamua kuja kuyachota yale maji, kabla hajatosa ndoo ya kutekea anakuta maji yametibuka. Sawa sawa na mimi na wewe katika maisha yetu, kwa sababu najua kabisa kwamba maisha yangu mimi yako mikononi mwako, sijui umenielewa. Sasa kwa namna hii ambayo mimi naiona mienendo yako wewe binafsi, naona kabisa ndugu yangu maisha yako hayako sawa. Yaani sioni ule uwajibikaji wako katika kazi. Inafika muda mimi naumia sana kukufikiria. Tena inawezekana wewe mwenzangu ikawa unalala usingizi bila kufikiria maisha yako, lakini mimi binafsi sina usingizi wowote, kwa sababu naangalia maisha yako, nagundua kabisa kwamba maisha yako bado yana utofauti mkubwa. Sasa sijui hii hali inasababishwa na nini.
Subiri nikwambie kitu.
Unaanza.
Yaani mimi ndo mzee wa ufuto mgando. Unakumbuka yani kwa katika mizunguko yangu nilipita sehemu pale nyumbani kwao kwa yule mwanamke. Lakini kwa niko makini sana na hilo, nimemkuta mumeo wako nyepe nyepe. Unajua nyepe nyepe? Mimi mwenyewe nikawa kidogo akili ikawa imepagawa, akasema ah, huyu si mume sister huyu.
Muongo.
Yaani kwa sahihi kabisa.
Au matatizo
Hamna kitu kama iko, yani kiko sahihi. Mimi ndo mzee wa ufuto mgando. Umenielewa sijui? Sasa wewe unaomwamini yule ni mtu mbaya, mimi ndio mzee wa ufuto mgando.
Una ushahidi gani?
Ushahidi nao. Usiwaze, usiwaze. Unaona dadangu?
Na kwa umri uliofikia na maisha ambayo mimi na wewe tunaishi, huu ni muda ambao kwamba siri yako wewe ndo siri yangu mimi, ndugu yangu. Sawa? Yaani hata kama mimi nitakuwa na jambo linaoniuma ndani ya vungu ya moyo wangu, lazima ifike muda nije kwako unishauri kama ndugu yangu. Sasa sijajua una matatizo gani Simba?
Ni sawa rafiki yangu. Kwa sasa nizungumze, wewe umekuwa ni ndugu kulingana na taratibu zetu zote ambazo tunaishi nazo kwa sasa. Isipokuwa swala kubwa ambalo mimi linanitesa sasa hivi, linaniumiza sana katika moyo wangu, ni shemeji yako.
Shemeji yangu.
Mke wangu sasa hivi anasumbua kwa kiwango kikubwa sana. Ndoa yangu sasa haina amani kabisa. Ndoa yangu sasa haina furaha kabisa. Yaani utulivu wa kwangu mimi nikisha kuwa ofisini, nikirudi nyumbani ni moto kila siku. Alafu pia nimekuwa ni mtu ambaye najitahidi kupambania kumrekebisha shemeji yako ili aweze kukaa katika njia iliyokuwa na msingi, lakini jitihada zangu zote zinagonga ukuta. Majibu yake hayana msimamo wa aina yoyote. Ni hilo swala ndo ambayo inaninyima furaha na amani, pia inanivuruga kwenye utendaji wangu wa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Inafikia hatua kwa sasa, siku tu za karibuni, nyaraka za watu wamezichoma moto nyumbani. Sina amani kabisa juu ya ndoa yangu. Kwa hiyo leo, kwa sababu umeshanirekebisha mara nyingi au umeongea mara nyingi, sikukujibu kitu chochote. Ilibaki siri yangu kwa fikira zangu, labda lile swala litaisha mapema sana.
Ha!
Umeniamini? Yaani mimi ndo mzee wa ufuto wa Uganda. Kaa nalo hilo.
Sawa, nashukuru.
Niko sahihi? Mimi ndo mzee wa ufuto mgando, kaa nalo hilo.
Asante, baadaye.
Haina shida.
Mimi nimechoka na vita, tukizungumza tunavunjika, tukinyamaza tunazama, bado tunaishi.
Lakini bado ule mchakato unaendelea, lazima nikuelekeze ukweli. Kwa sio nia yangu, sio dhumuni yangu kuyafanya haya au kuendelea hivi ambavyo unaviona. Sijajua hapo nifanye nini.
Sasa wasichokijua wao Unajua Mwenyezi Mungu kaleta mifano ya wazi, lakini kama hujakuwa mchunguzi huwezi kuona. Nakupa mfano mmoja mdogo. Hivi unavyofikiria kati ya wanawake na sisi wanaume, nani mwenye nywele nyingi sana? Yaani eneo za kuota nywele. Nani ana maeneo mengi ya kuota nywele? Kwa akili zako wewe.
Ni sisi.
Ni sisi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mwanamke na mwanaume sisi tuna sehemu nyingi ya kutawala kulikoni wao. Kwa sababu hata uotaji wa nywele sisi tumewazidi sana wao. Itokee sana na aghalabu kumuona mwanamke ana ndevu, tena ule mustache huwezi kumuona. Unaweza toka mkuta ana mbili, ana tatu. Sawa, iko hivyo. Sasa Simba adui mkubwa wa maisha, mwanamke asiyokuwa na msimamo na ndoa yake. Huyo ni mwanamke adui mkubwa katika maisha. Inaweza ikafika muda ukayapoteza maisha yako yote ama ukapotea kwa sababu ya mwanamke. Kuna watu wengi tena wale mashuhuri wengi walikuwa viongozi, lakini wamefeli katika uongozi kwa sababu ya wanawake wao. Sawa, wamefeli katika kila jambo kwa sababu ya mwanamke. Hata watu wa dini wanakuja kutuambia kwamba ukimwangalia Nabii Adam, sawa, historia yake mzima inaonekana amepotea kwa sababu ya mwanamke. Ushafahamu? Sasa wewe mwanadamu wa kawaida ambao hauna hata punje ya unabii, unanusurika vipi kupotezwa na wanawake? Hebu jaribu kusimama kama mwanaume, yaangalie maisha yako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Tutajitahidi kufuata maelekezo yako, tutapambana, tutarudi katika mazingira yetu ya kazi kama kawaida.
Hayo ndo maneno ambayo mimi nategemea kuyasikia na naona hapa mbele tu tunakuja kukaa sawa.
Basi haina shida.
Sijui umenielewa.
Oh, mama.
Oh.
Karibu.
Haya, asante.
Habari za huko unakotoka?
Habari za huko nzuri na habari za huko mbaya mwanangu.
Kwa nini nasema kwa huku mzuri huku mbaya, na wakati ulipotoka hapa ni wiki moja tu imepita, lakini ulisema unaenda kwa dada na utakaa hata miezi mitatu, ila baada ya wiki moja kupita na kuona kuwa umerudi tena hapa, alafu unaniambia kuwa sio mzuri. Kuna nini?
Mwanangu, huko sio kuzuri, dada yako kabadilika. Mama Faridu unayesikia unaijua yule. Sio Mama Faridu yule aliyetoka hapa niliyemlea kwa maadili ya Kiislamu au ya kibinadamu. Dada yako amekuja kubadilika sasa hivi, kawa mjeuri, amheshimu mumewe wala mimi mwenyewe.
Mama, ina maana huyu Mama Faridi ambaye ulisema kuwa ni rafiki yako, ni mwanao lakini pia ni kama rafiki yako.
Sikwambii mwanangu, aibu. Aibu kwa dada yako, aibu ukionana na shemeji yako wewe nayokuambia. Sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje yule mkwe wangu ana heshima. Nimekwenda mimi aninyenyekea mkwe wangu ninapokuambia, yani ananiheshimia, lakini mwanangu hamna kitu. Hamna kitu. Bali ndio hiyo mwanangu.
Basi mama, wewe nenda kapumzike. Maana nilikuwa naangalia zangu movie lakini sasa tamu sasa ishapotea.
Haya baba.
Mama Faridi ndo alikuwa amebadilika kiasi hiki.
Kabadilika dada yako, siye yule tena.
Ah.
Mzee wangu, mimi nimelifuatilia lile swala, lakini mpaka hatua niliyofikia, mzee wangu, mimi nimeshindwa kuja na mume wa Aisha, na sababu iliyopelekea kushindwa, nimekwenda mpaka nyumbani kwake, huyu mtu hayupo.
Unaona? Mimi nilijua hilo, nilijua kabisa itatokea huko na kukwenda wewe. Ndio unafikisha huko, ndio unafikisha huko. Bwana, tulishaongea Na tushalimaliza kwamba kama ndivyo sivyo, mimi nakukabidhi Aisha au wewe ndio utajua pa kumaliza.
Sheikh Simba.
Naam.
Nadhani kuna maagizo ambayo niliyokuambia, vipi umeshatekeleza?
Naam, bila shaka kabisa. Mafaridi. Mafaridi. Mafaridi.
Oh!
Njoo mke wangu.
Mjadala wa maisha na jadili maisha, vituko na vitendo.
Nakukabidhi Aisha leo hii sasa hivi. Aisha!
Hapana mzee wangu, hapana. Tafadhali nakuomba usifikie huko. Mimi nakuomba kwa sababu katika pitapita zangu kuna rafiki yake nilikutana naye. Aliniambia kwamba huyu mtu ameondoka na mpaka nyumba ameuza. Sasa leo ukinikabidhi Aisha, mimi nampeleka wapi mzee wangu? Mimi naona tukae mimi na wewe tujue tunafanyaje kwenye swala hili.
Mimi nitaamini vipi? Alinjibia, unaondoa uaminifu kwangu mimi. Ndoa umeisimamia wewe, nimekupa dhamana hii wewe. Leo unanipiga kona kona. Umeingia kwenye familia yangu kwa fujo. Haitoshi, sasa unaingia mpaka kwenye dhuluma. Wewe unaungana na huyu jamaa yako. Hili sikubali. Sikubali. Leo unaondoka na Aisha, kauza nyumba, huyu bado mke wake, wakadaiane huko. Mimi nakukabidhi Aisha leo.
Hapana mzee wangu.
Sasa mke wangu, unakujaje hivyo bila kujistiri hata kidogo, kujifunika hata mtandio? Na pia nimekufahamisha kwamba tuna mgeni na ndio maana nikakuita.
Ushaanza. Kwani hapa ni mtupu?
Allah.
Upo mtupu, unaona uko sawa kabisa. Na mavazi yako yawe ajabu ajabu kila siku. Kwani kwa nini unakuwa hivi?
Ndugu yangu, punguza jaziba. Tulitekeleze moja moja alafu yetu yatafuatia.
Muda mwingine anakela huyu.
Tafadhali nakuomba. Mimi Aisha nampeleka wapi mzee wangu? Basi hebu naomba nipe nafasi nyingine nikamchukue hata huyo rafiki yake ili yeye aje kutuambia kwamba ameenda wapi.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Hata wewe
tafadhali nakuomba. Mimi naomba nikamkute yule rafiki yake ili nije naye hapa, alafu yeye anaweza kutuambia chochote tujue wapi tunaanzia.
Malindimira.
Sasa ndugu yangu, nadhani leo ni mara pili tunakutana mimi na wewe. Mara kwanza tulikutana, lakini leo tunakutana wewe na shemeji. Mara kwanza uliniambia kwamba wewe una changamoto kati ya wewe na mke wako.
Sahihi.
Kwa kauli ambayo alikutamkia au alikwambia wewe ni kama baba yake mzazi. Lakini kwa siku ile mimi na wewe sikuweza kuongea chochote kwa sababu sikuwa na ushahidi. Na alafu nilitaka tu tulimalize. Leo hii narudi kwako shemeji. Hivi je, ni kweli wewe ulimtamkia mume wako kumwambia ni kama baba yako mzazi?
Ndio nilimtamkia.
Allah. Sasa
Malindimira, mimi ni mstaafu wa serikali. Sheria zote za nchi hii mimi nazijua. Sipo tayari binti yangu kuona anadhulumika. Mmekaa wewe na rafiki yako mnataka kumdhulumu binti yangu, siko tayari. Na huyo rafiki yako unayemleta hapa akija kuthibitisha hilo, Malindimira, nitakupeleka pabaya, utaniona mimi mbaya. Sikuachi salama hata kidogo.
Nikupe kitu kimoja. Katika msimamo wa dini yetu ya Kiislamu hairuhusiwi mwanamke kumfananisha au kumwambia ni kama baba yako mzazi, lakini pia hata mwanamume hairuhusiwi mke wako kumwambia ni kama mama yako mzazi. Lakini leo hii imetokea shemeji, umemtamkia mume wako kama baba mzazi, ili sio jambo jema. Mwenyezi Mungu hapendi, pia hata mume wako pia alipendi, na ndio maana leo hii ameniita mimi na amekuita wewe, lengo tulijadili, tuliongee, shemeji ubadilike ili mkae sawa katika ndoa yenu. Mungu hapendi.
Hivi we baba, ulikotoka huko hauna kazi ya kufanya? Nakuuliza, ulikotoka hauna kazi ya kufanya? Una manzara nini? Kwa mambo humu ndani unachukua unapeleka watu nje wanaleta hapa ili iweje mfano? Nakuuliza.
Mke wangu, wewe mke wangu wewe.
Na kusikilize, mmeongea na kusikilizeni hapa. Sitaki mambo yangu kuyatoa nje. Umenielewa?
Sasa ni majibu gani?
Mambo yangu ya humu ndani.
Sawa, nakupa nafasi ya mwisho, nenda.
Sawa.
Tusionane wabaya, tutaonana wabaya.
Basi mimi naenda.
Wewe bwana wewe, uso mkavu, unatauoga, unataka kudhulumu mali za watu. Wewe bwana unavuruga amani wewe.
We baba, kama una kazi ya kufanya, nenda kafanya. Umekuja hapa kukuta huyu katuni, si ndio hivyo? Uje kusababisha hii kesi au kitu gani labda ulichojua hapa? Sasa mimi, wewe, huyo ulomuita, wote tunakuwa makatuni watupu.
Afa mke wangu wewe.
Shehe wangu, ndoa ni kama nyumba, inahitajika kukarabati kila siku. Ninachokusihi kuwa mvumilivu shehe wangu kwenye jambo hili.
Sawa Stars, mimi nimekuelewa vizuri. Na pia niseme tunashukuru kwa kunisikiliza.
Naam.
Na pia nikuombe radhi kwa hiki ambacho kimetokea hapa. Na ndo mambo yenyewe ambayo yalikuwa yanaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo nisamee mimi kwa hili.
Nishakusamehe.
Kwa mimi niseme tu nakushukuru sana shehe wangu.
Haya.
Nitalifanyia kazi.
Haina shaka shehe wangu.
Basi.
Pole sana.
Asante sana.
Sana. Sawa.
Kama mapenzi ndiyo haya ni hatari, bora nikae mbali niepuke majonzi. Simba nimekwama siali, nateseka jamani, natoa taraka, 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 nimechoshwa vitu bora, taraka, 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 nimechoshwa vitu bora, taraka, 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 nimechoshwa vitu bora, taraka, taraka, taraka.
Naona unataka kumsindikiza katuni mwenzio.
Mke wangu, ni adabu gani ambayo unaitumia? Kwa sababu umezungumza pale maneno mengi tu, nimekaa kimya, nimevumilia. Nilifikiria wazi nikirudi kumsindikiza mgeni utakuwa mnyenyekevu kwangu. Unaongea tena maneno yasiyokuwa na maana. Kwa nini lakini?
Unyenyekevu. Unyenyekevu upi uliokuwa unataka wewe ufanye nini? Sina kuuliza wewe. Wewe unachofanya na kipo sahihi kile. Yule ni nani unaleta hapa nyumbani kwangu? Ni nani? Baba yako, mama yako, baba yangu, mama yangu. Ni nani kwetu? Alafu nakushangaa sana wewe. Kwa nini unachukua siri na unazipeleka nje? Eh? Nilikuwa nasikia tu kuna wanaume wengine mashoga, kumbe wewe shoga eh?
Shoga?
Ndio.
Mke wangu, nimeamini wazi katika maisha haya ni heri ukosee kununua uwanja, na uwanja huo hata kama upo bwawani ni bora ununue bwawani, utajaza mawe na vitu vingine kuliko ukakosea kuoa. Nimetambua wazi wewe sio mwanamke sahihi.
Mimi sio mwanamke sahihi kwako, si ndio hivyo?
Ndio.
Nilijua tu lazima utazungumza swala hilo kwa sababu mimi sio mwanamke sahihi kwako. Sawa? Hata wewe sio mwanaume sahihi kwangu. Ndio maana ulikuwa unatembea na malaya wako huko. Unanunulia viwanja, unaenjoy nayo sehemu za starehe. Mimi kwako ulikuwa itakuwa iniumi. Imeniuma na mimi. Sasa kama mimi sio mwanamke sahihi, baki na wanawake zako waliokuwa sahihi. Mimi nipe talaka yangu niende kwetu, sijaua. Umenisikia?
Talaka, si ndio?
Ndio.
Kwa yote ambayo umeyafanya na nimekuvumilia vya kutosha sana. Kwa kufikia hatua hii nimeshindwa katika hii hali. Na utajutia sana katika maisha yako. Na kabla sijafanya maamuzi yao unayokusudia wewe, kuanzia sasa hivi nakutamkia kidhati kutoka moyoni
kwa maumivu mazito mke wangu, kwa sasa hivi sio mke wangu.
Ndio nilikuwa naitaka hiyo baba. Talaka. Talaka, talaka, talaka. Ndio nilikuwa naitaka talaka. Usicheleweshe, fanya haraka huko ndani.
Talaka imetoka, talaka imetoka, moyo umechoka. Talaka imetoka, hatuna sauti tena, hatuna nyumba ile tena.
Kiuhalisia bwana, labda tuzungumze ukweli. Mimi nimekusikia maneno yote ulivyozungumza na ninayo imani kwamba mzee kama mimi itatokea kuzungumza naye kweli anaweza akafanyaje akaelewa, lakini nafikiri kwa muda wenyewe mimi sidhani kama nitaupata.
Yaani Chodo, mimi nikwambie tu hili jambo la umuhimu sana, kwa sababu hivi ninavyozungumza mzee Msisili amefikia hatua ya kusema mimi anataka kunifunga. Unaona? Sasa msaada wa mwisho uliobakia ni wewe. Yaani tufuatane, tukamthibitishie tu kwamba bwana ilikuwa hivi, ilikuwa vile, ilikuwa vile, basi mimi na imani at least inawezekana nikawa kwenye usalama. Na kuomba sana katika hili.
Sasa Malindimila, yani kulingana na hili swala ambalo wewe umenielekeza, mimi nimekuelewa vya kutosha. Sawa. Lakini sasa kitu ambacho mimi kimenivunja nguvu zaidi, Nebi kuuza kwa nyumba yake. Sawa. Kwa sababu leo mkewe ndo kama hivyo kashaondoka yuko kwao. Alafu yeye kenda kuuza ile nyumba. Hivi hata ukivuta taswira tunaenda kukutana na mzee Msisili, tunamueleza kitu gani? Kwa unavyoona wewe katika akili ya kawaida.
Chodo. Sikiliza vizuri.
Anakusikiliza.
Tufike kwa mzee Msisili, yani ukamwelekeze tu namna ilivyokuwa mpaka inafikia yule anagombana na mkewe.
Sasa mimi ninamuelekeza kitu gani? Wewe ungesema tu kwa bwana, mimi kuna mtu nitakuja naye kama atakuwa na maelezo yote, lakini unaenda kuthibitisha kwamba nitakuja na rafiki yake. Unaona? Ina maana kama ni msala tupate wote, si ndio?
Hapana. Mimi simaanishi hivyo.
Wewe hapo umekosea. Sema okay, fanya kitu kimoja. Mimi niko tayari kwenda kwa mzee Msisili. Sema wewe muda wako. Sawa. Ama mimi nikipata muda nitakuelekeza kwa bwana, kama ni kesho, kama baadaye, kama saa ngapi tutaenda.
Ehe. Basi sikiliza. Mimi wewe ndio utanijulisha muda wako kwa sababu mimi muda wote niko tayari, na maana nafasi sasa ipo kwako wewe. Ila nakuomba Chodo nisaidie katika hili ndugu yangu.
Hilo wala usiwaze, mimi nimekuelewa. Haina shida.
Basi poa jamaa.
Yes. Kwa hiyo mapema basi kama nitakucheki wewe utajua. Poa.
Mjadala wa maisha na jadili maisha, vituko na vitendo. Mjadala wa maisha na jadili maisha. Usipende kusema kauli kama huwezi kusema, funga mudomo, ila usipende kusema.
Karibu. Oh, shemeji.
Naam.
Karibuni.
Haya, asante. Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Karibuni.
Mzee tumemkuta?
Eh, yupo. Karibuni.
Ya, sawa.
Karibuni mkae hapo nikawaite.
Asante.
Baba.
Ukweni hapa, vua kofia.
Awe kwenda huko. Nipe mrejesho wa jambo letu.
Mimi nimekwenda baba, na nimemkuta rafiki yake hapa, nikamwelezea kwa amekubali kuja. Kwa maelezo yote atasimulia.
Kwa hiyo mrejesho atatuletea uzuri, ndio ataeleza kila kitu.
Ndio.
Karibu.
Kwanza mzee, pole sana kwa changamoto. Ni kweli bwana Nedi ni rafiki yangu. Tangia atoke kwao alikotoka Morogoro, amekuja katika mji huu, mimi ndo nilianza kujuana naye kabla ya huyu. Lakini kiuhalisia kuna mambo mengi yametokea kuhusiana na swala. Lakini hata hivyo, kitu ambacho mimi nakijua zaidi kuhusiana na swala lake la uuzaji wa nyumba yake. Nyumba yake ameshaiuza, na hivi tunavyozungumza mtu huyu hayupo katika mji, ameshaondoka zake. Na mimi sijui mtu huyu ameelekea wapi, lakini mimi ameniaga kwamba anaondoka. Sasa sijafahamu kama karudi nyumbani kwao Morogoro au bado yupo katika miji mingine, hapo sijui. Isipokuwa kubwa zaidi kuhusiana na swala lake hili la ndoa yake, siku moja mimi kuna mambo alishawahi kuniambia.
Taarifa gani ambazo amekupa?
Kwanza nishukuru kwa kunikaribisha na nafikiri tumezungumza vitu vingi sana. Kabla sijaondoka, ningependa nitoe nasaha zangu za kwenye ndoa, kwa sababu natumai mimi ni mkongwe kwenu.
Kabisa.
Kwa hiyo ningeanza na shemeji yangu hapa. Ndoa inapoanza mfano wake ni kama asali, yaani inakuwa tamu, yenye ladha. Lakini kadri mnavyoishi, mnavyozoeana, ndipo tatizo linapoanzia. Changamoto zinaanza. Na katika ndoa kuna wakati itabidi mpite katika mabonde na milima. Na hizo nyakati sasa zinahitaji subira kuliko maamuzi, kwa sababu lazima uchague kati ya maamuzi au subira, au maamuzi ama subira, kwa sababu wakati mwingine subira inahitajika zaidi kuliko maamuzi. Na nikiangalia shemeji yangu, hii ndoa sasa hivi hapa ambapo nafikiri hata saba yenyewe ndio imekamilika sasa hivi, natumai mtakuwa mnapendana sana. Lakini itakapofika wakati mumeo unaweza ukahisi ana kasoro, sio kwa sababu tu anavyokutendea, bali hata sura yake utaichoka, kwa sababu utakuwa umemzoea sana. Ubora aliokuwepo nao sasa hivi, baadaye utaona ubora wake umeshuka. Nadhani utakuwa umenielewa shemeji yangu.
Mimi nimekuelewa tena sana tu, na nikuhakikishie shemeji yangu, kwenye ndoa hii mimi najiona mtu wa bahati sana, na nikuhakikishie shemeji, nitampenda mume wangu, nitamjali mume wangu na nitamthamini mume wangu, na nipo tayari kwa lolote lile niwe naye mume wangu bega kwa bega, kwa sababu shemeji, nimesota muda mrefu sana kutafuta ndoa.
Nimeipata. Kwa nini siitunze? Hapana shemeji.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Kama ilivyo sheria ni msumeno, inakata kote kote. Haimaanishi kwamba wewe unaweza kuwa ndo tatizo ama yeye ataanza kuwa mbovu. Nikirudi kwako hapo rafiki yangu, tafsira yangu inanionyesha kabisa shemeji yangu umepata mke. Sio tu mke, bali umepata mwanamke mzuri.
Naamini kabisa.
Kwa hiyo hata wewe una jukumu la kumlinda, lakini pia una jukumu kubwa la kuilinda ndoa, kuhakikisha inasimama.
Sawa sawa.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Yaani Bwana Nebi, na niseme tu nimekuelewa, lakini kikubwa zaidi sina cha kuongeza kwa sababu na saa zako kuhusiana na hii ndoa nina saa sahihi sana kwa wakati huu. Kwa hiyo nitakuwa si mtu sahihi kuona kwamba naongea kitu tena katika hii. Ila kikubwa Nebi, hapa sasa ni nyumbani. Wakati wowote, muda wowote, uwe mtu mwenye kuhudhuria hapa. Tena sio ikiwa hivi ulivyokuja leo peke yako.
Simbaulanga jina linasikika.
Siwezi kushangaa kukukuta Nebi hapa kuja kunitembelea ndugu yako.
Nafikiri huo ni wajibu wa kwetu wote. Hapa jue kwangu na mfahamu wifi yake.
Kwa hilo ondoa shaka.
Kwa sababu sio tu kupafahamu, ila itazidi kuimarisha mahusiano. Na huu ndugu ambao tupo mimi na wewe na wao wakishafahamiana, na natumai utakuwa unaimarika zaidi.
Sawa. Hamna shida.
Mume wangu, basi hebu niwache na shemeji nikamwandalie chakula.
Hamna shida. Fanya hivyo.
Yaani huyu sio mwanamke bali ni bonge la mwanamke. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha unamlinda. Unajisikiaje leo?
Najisikia vizuri mume wangu. Yaani leo imetokea tumeshinda wote kama hivi. Najisikia vizuri.
Nilitarajia, kwa sababu muda mwingine mwanamke anamhitaji mumewe. Na wewe muda ambao ulionihitaji mimi kweli nimekidhi haja yako. Hivi kwa mfano sasa tungekuwa tumekaa hapa kama tulivyokaa, alafu kuna kajitu kafupi fupi kanapanda hapa juu ya kiti, kanakuja kwenye bega lako, kanakuja tena kwenye bega langu, mama, baba, unaipataje hiyo picha?
Hai, najisikia vibaya maana na mimi natamani hiyo hali siku moja na mimi nimebeba mtoto wangu hapo. Nasikia raha sana ingetokea hivyo.
Nashukuru kusikia hivyo mke wangu, kwa sababu nikikumbuka kwa kipindi kile tulikuwa tunatafuta maisha, lakini kwa sasa hivi tuko kwetu, tumejenga. Kwa hiyo nafikiri huu ndio muda sahihi wa kutengeneza familia. Na nakukumbusha tu, kwa kipindi kile tulikuwa tunatumia uzazi wa mpango kwa kuamini kwamba bado tulikuwa tunatengeneza maisha, lakini kwa sasa hivi walau kwa sababu tuko kwetu, na nahisi kabisa huu ndio muda sahihi wa kutengeneza familia.
Kabisa mume wangu, yaani mimi sipingani na wewe.
Hivi kwa mfano ukiwa uko nje unatembea, ukiwa unaweza umebeba vitoto unajisikiaje?
Najisikia vibaya maana mwenyewe natamani siku moja na mimi nibebe kitoto changu. Yaani ikiwezekana hata ningepata watoto, natamani nipate mapacha.
Sasa mapacha utaweza kuwalea mke wangu?
Nitaweza. Kwani wale mapacha wamewezaje? Na mimi nitaweza. Tutaweza tu.
Hicho ndo nachokupendea, kwa sababu kipindi ambacho nataka kukata tamaa, wewe umekuwa unanipa nguvu.
Na wewe ndo jasiri wangu, na wewe ndo shujaa wangu. Sasa nilikuwa naomba ruksa. Nilikuwa naomba ruksa.
Ukwenda wapi tena mume wangu?
Nilikuwa naomba ruksa ya kwenda kwa rafiki yangu Chodo.
Mume wangu. Huko Chodo si uende hata kesho leo tumalizie kwanza siku yetu.
Ni sawa kwa sababu leo nilikuwa nimeipanga, lakini wakati Chodo anaondoka aliniambia kwamba niwe na utaratibu wa kwenda kumsalimia mkewe, kwa sababu mkewe mara nyingi anakuwa yuko peke yake, ukizingatia upweke. Wewe mwenyewe unajua mke anapokuwa yuko peke yake, mume anapokuwa mbali.
Basi sawa mume wangu, mimi nakuruhusu uende. Ila sema ndio hivyo, usichelewe kurudi, wahi kurudi.
Sawa. Na kingine inabidi maandalizi yote ujiandae, kwa sababu leo ni siku yetu. Mimi naenda kule, sitochelewa, narudi.
Basi sawa, nenda kubadilisha. Au nikupeleke?
Ah, hapana.
Haya basi sawa, nenda.
Hamna shida.
Lama, tokea niolewe sijawahi kufikishwa kama unavyonifikisha wewe. Tokea niolewe sijawahi kupenda kama ninavyokupenda wewe. Nakupenda Lama.
Nashukuru kwa kushukuru ninachokupatia. Na hata mimi nakupenda pia.
Vipi ndugu yangu?
Safi, habari za siku?
Fresh, inakuwaje ndugu yangu?
Hata shukuru.
Niambie.
Ah, safi. Muonekani ndugu yangu.
Bwana mimi hapa katikati nilitoka kidogo.
Ndio.
Si unajua kazi zetu hizi.
Ndio.
Kwa hiyo nilitoka kidogo, nafikiri nimerudi juzi.
Sawa.
Jana nikaamua nipumzike maana juzi nilifika usiku.
Natamani tuwe pamoja ndugu yangu, lakini hamuonekani.
Ndio hivyo kazi ndugu yangu. Kazi.
Basi ndugu.
Fresh.
Sasa ndugu yangu.
Yeah.
Hali yangu kidogo, najua tuna mazingira yetu huku kazi hazieleweki.
Okay,
fanya hata 10,000 na mimi angalau niishi. Kidogo pale niwachie mazingira.
Bwana Ramadhani unanichanganyaga sana rafiki yangu.
Ah, nyinyi ndio watu wakubwa bwana.
Ila kwa vile tunafanya kazi wote, hamna shida mwanangu. Hii mimi kama naweka tu.
Asante bwana.
Hiyo kama naweka au sio?
Ah, jamani mimi ngoja niwaache. Naenda kwanza kumcheki kidogo hapo kati.
Basi fresh, hamna shida baba.
Ah, asante.
Au sio?
Sikiliza Chodo. Sio kila mtu anahitaji msaada kwako basi ukajua ni mwema. Wengine ni wabaya na sio watu wazuri. Na ukizingatia yule kijana yule mshikaji, yani sio mwana, ni muuaji na ni mtu mbaya.
Sijakuelewa ndugu.
Tena siku yenyewe ishaharibika, tuondoke. Vitu vingine tusizungumze kabisa.
Sasa si upumbavu tu. Huu si utoto kabisa huu. Sasa ugomvi ulikuwa sehemu nyingine, anauleta kwa mke wake, mpaka sasa hivi kakimbia mji. Sasa huu si utoto tu, ujinga mtupu. Na yote katafuta huyu bwana. Mimi nilikuwa simjui huyu kijana, lakini huyu bwana ndo alomleta, na mimi kwa heshima huyu bwana na maneno mazuri ya huyu bwana, mimi nikakubali wafunge ndoa na binti yangu. Kumbe kamuingiza sehemu sio sahihi kabisa. Majanga matupu, changamoto.
Mzee wangu,
huna cha kusema kuhusu hilo. Nilikuwa natafuta changamoto hii inatokea wapi, kumbe ndio hilo.
Kuna jambo kidogo nilitaka nikwambie. Unajua ndoa ni jambo la hekima, na hata Mwenyezi Mungu ametuambia moja katika vitu ambavyo vinaharakishwa vikitokea ikiwepo na ndoa. Na mimi lilivyotokea jambo la ndoa nikasema hili ni jambo la heri, acha tulifuatilie. Lakini mpaka imekuja kutokea haya, mimi, wewe, wote tulikuwa hatujajua.
Kabisa.
Naomba dhamana yangu iendelee kuwepo kwako mzee.
Nasema hivi, haya yote umeyataka wewe. Angalia mpaka binti yangu hivi sasa amedhulumiwa mali. Huyu bwana kaingia hapa mjini mpaka wamejenga,
Najua.
kakimbia na nyumba kauza. Sio dhuluma? Haya yote haya msalaba anabeba huyu bwana. Mimi simuelewi huyu bwana. Afanye afanyavyo, binti yangu apate haki zake. Ya kwanza talaka, ya pili mali waliochuma lazima apate.
Sawa mzee.
Bwana, msalaba umebeba wewe, nisielewe.
Mimi naweza nikaondoka mzee.
Huyu utaondoka naye wakati amebeba msalaba. Nataka haki hizi binti yangu anazipata. Kwanza talaka, pili mali waliochuma. Mimi ni mstaafu wa serikali. Kijana wewe, angalia sana hili ulibebe, utapotea. Sikuachi salama hata kidogo. Hili sikuachi salama hata kidogo. Mnaweza mkaondoka, sitaki kuendelea kukuona. Mtu mbaya sana wa kinyongera, mrefu kama ngongoti, akili hamna kabisa, ngongoni ngongoni. Toka nyoko wewe.
Sasa ni kuachana. Oh.
Karibu. Oh, dada. Habari yako? Subiri kwanza. Tusaidie nini labda?
Eh?
Tukusaidie nini?
Bana bwana tunasema nimechoka.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza bwana.
Nataka nini bwana, nimechoka mwenzio.
Haya. Hiyo safari ukijaliwa mwenzetu mpaka wapi? Mabegi yako.
Eh?
Ukijaliwa safari yako nao kwenda mpaka wapi?
Si hapa kwetu.
Si hapa kwetu. Wewe hapa kwako? Eh?
Kuna kama tuna ugomvi.
Hatuna ugomvi mimi na wewe.
Sasa kwani shida iko wapi?
Hivi una maana yule mfukuza kule ndio umemfuata hapa?
Sasa unajua nimekuja kufanya nini hapa?
Umefuata nini?
Kwa mama yupo wapi?
Mama yupo wapi unatakia nini? Haya ndo kashakufa unasemaje?
Ah, yala.
Eh, wewe ndio ulichokuwa unakitaka sasa.
Unajua nimechoka sana mwenzio.
Haijalishi kwa umechoka, niko serious. Dada subiri kwanza. Mimi niko serious katika hili. Sawa? Chukua mabegi yako rudi ulikotoka kwa sababu mama amerudi hapa analia. Mama anahuzunika kwa sababu yako wewe. Mama unafahamu kwa ni mgonjwa. Ametoka hapa nikajiuguza kwa mwanangu. Amekuja nyumbani kwako. Hatimaye umemfukuza urudi tena hapa. Na unafahamu mimi mdogo wako mtoto wa kiume. Unategemea mama leo nimfulie nguo zake mimi? Eh? Ama unafikiria kitu gani mimi nitakachokuwa namsaidia mama hapa nyumbani?
Mimi si nimemfukuza mama.
Ehe.
Sitaki na kuma kitu gani?
Kinauma kitu gani?
Nataka tena mama niongee mwenyewe mama.
Sikia.
Bana, mimi sitaki bana nini bana?
Chukua mabegi. Mimi sitaki mambo hayo.
Bana, hebu niache. Kwani bana mimi si kwa mama yangu vile vile, kwani nini mbona nafanya hivyo?
Toa mwenyewe nje.
Story.
Toa mabegi nje. Hapo unatoka.
Stop.
Hapo unatoka nakwambia wewe toka nje.
Sawa, sawa. Bana kwani nani kwetu kwani kama nini?
Toka nje.
Kwani tunaitwa ngoma mimi bana.
Hakuna, toka nje.
Tena nini bana?
Toka nje.
Sasa naenda wapi?
Hakuna, toka nje. Kanitafute mama yako mwingine huko.
Bana.
Hakuna.
Hivyo. Fungua. Fungua mlango huo.
Usirudi. Tena ninachokwambia Kama umemkosea mumeo, nenda kamuombe samahani mumeo, umalize huko. Na kama wewe ndio kakukosea, basi mtaenda kumalizana wenyewe huko. Hapo sirudi hapo.
Mimi sitoki nje, kuna msubiri mama.
Nakwambiaje hapo utatoka. Na nikitoka tena sasa hivi nje nakuja na panga.
Ndo sitoki, nabaki hapa hapa nje.
Aisha,
Abeba.
binti yangu, leo ni siku ya furaha sana kwangu na ni siku ya upendo. Kweli nilikuwa na hasira sana kuhusu hili, lakini hasira zangu hivi sasa zimeisha. Nimekuita hapa, nataka unieleze kwa undani kabisa changamoto za wewe na mume wako mpaka tunafikia hapa, nini hasa? Nieleze kwa undani. Hebu nieleze kwa undani.
Nafikiri tumezungumza vitu vingi sana vya kutosha, na kwa hatua ambayo tumefikia kwa sasa imetengeneza uaminifu wa kiwango kikubwa sana.
Kabisa.
Sasa tumekuwa familia. Kwa hiyo ningependa kusema baada ya kumaliza hizi biashara zetu za msimu, hususan hapa tulivyomaliza mazao ya ufuta, kwa zao ambalo linafuata kwa sasa hivi ni la korosho.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ukaribu tuliokuwa nao na mapendekezo ambayo nataka kuyapendekeza kwa sasa, ningependa ungeenda kuishi kule Dar es Salaam kwenye ile nyumba nyingine ya kule, ili tuweze kurahisisha biashara zetu, na pia unaweza ukapata fursa ya kuzigundua chochoro ndogo ndogo ambazo tunaweza tukapiga hela zaidi.
Baba, kiukweli changamoto kubwa iliyopelekea mpaka matatizo haya yote, kiukweli mimi sifahamu, ila isipokuwa mwanzoni kabisa wa ndoa yetu tulikuwa tunaishi vizuri vizuri kabisa na tunapanga mambo yetu yanaenda, lakini ghafla tu mume wangu amekuja amebadilika, tena amebadilika sana, na nimejitahidi mara nyingi kumwelekeza, lakini mwenzangu wapi, hataki kunielewa kabisa. Imefikia hatua mimi ananifukuza usiku, nimekimbilia kwa jirani, nimefika kwa jirani asubuhi, jirani ananirudisha, anamkimbiza na panga, anataka mkate.
Sawa sawa.
Unaona bwana? Ehe. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona bwana, ndugu yangu ukishafika nikushauri hilo, kwa sababu sasa hivi hapo nawe pia ushakuwa mwenyewe, ni kheri tu ukabaki kule Dar es Salaam.
Sawa. Mimi nafikiri na jambo utakaloongea wewe mimi sifikirii kulipinga.
Ndio.
Sababu kimtazamo wa kawaida, ili tuweze kuwa wafanyabiashara wakubwa sawa na ndoto zetu tulizo nazo, lazima itokee sababu ya mtu kuishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu ni moja ya kitovu cha biashara. Ukizingatia sisi biashara zetu za misimu hizi tunazozifanya, lazima ionekane kwamba soko kubwa liko pale. Mabosi wengi wako katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tujiongeze, tuone kwamba tunaweza tukaishi vipi katika mkoa ule. Na mimi sioni cha kuzungumza. Kikubwa wewe kama mtekelezaji katika hili, ina maana ulisimamie vizuri, tuone kwamba maisha yanakwendaje. Basi hilo ndio ombi langu kwako.
Lakini mama, kweli mtu akufukuze hivi hivi tu bila sababu ya msingi, alafu majirani hawafukuze na upanga? Hebu nipe ufafanuzi, pana ukweli gani hapa?
Babangu, kama sababu ipo, yeye ni mimi sifahamu, yeye mume wangu ndo anayejua, lakini nimejitahidi sana kumbana mara nyingi na kumuuliza labda kuna kosa lolote nimemfanyia, lakini hajawahi kuniambia kama nina kosa lolote.
Basi acha mimi nilifanyia uchunguzi, nalichunguza, nitapata ufafanuzi wake, nitapata mwisho wake. Lakini haya, nenda kaendelea na shughuli zako.
Sasa Mimi nafikiri sina mengi sana ya kuzungumza. Kama nilivyozungumza awali, kwa kiwango wa uaminifu ambao tumeutengeneza kwa kiwango kikubwa, basi haina budi wewe kuwa katika maandalizi ya safari kwenda kuishi kule. Na maana hata mfumo huu ambao msimu wa korosho ndio unakuja utatokea kule Dar es Salaam kuingia zetu hivi.
Sawa.
Mimi nitaendelea na shughuli zingine ndogo ndogo za hapa, nitasaidiana tu na wale masekretari wangu vile wako vizuri, basi hilo halina shaka.
Basi hamna tatizo.
Sawa sawa. Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa kunielewa juu ya hilo.
Talaka, talaka, moyo umechoka. Talaka, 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 hapana tena. Talaka, wivu wa amani, chuki kabaki mezani. Talaka, talaka, sasa ni kuachana.